Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yahilu damu mri'in muslim, si halali kumwagwa kwa damu ya Muislamu, si halali kuuawa Muislamu illa biihda thalathi, isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Athaibu zani, mtu mzima mzinifu. Mtu mzima kwa maana ya aliyekwisha oa au aliyekwisha olewa. Mtu akiwa ameoa au ameolewa atahadhari sana na kufanya uzinifu, kwani mtu huyu akiwa amezini na ana mume au ana mke na ikathibitika katika sheria, mtu huyu anatakiwa auawe. Wanafsu binnafsi, na nafsi kwa nafsi, yani mtu ameua mwenzake kwa kukusudia. Ukiwa umemuua mwenzako kwa kukusudia, basi sheria inasema uuliwe. Watariku lidini almufarriku lijamaa, na yule aliyeacha dini akafarikisha watu, yani mtu ambaye ameritadi na watu wakaenda wakajaribu kumpa mawaidha, wakajaribu kumwelekeza, wakajaribu kumwongoza, lakini bado akabaki katika msimamo wake ule, basi mtu huyu katika sheria anatakiwa auawe. Ndugu zangu katika imani, tutahadhari na mambo matatu haya, kwani Uislamu unakataza kuuawa kwa mtu, lakini katika mambo matatu haya umehalalisha kuuliwa Muislamu: mtu ambaye ana mke au ana mume akafanya zinaa, mtu aliyeua kwa maksudi, na mtu aliyeritadi, aliyetoka katika Uislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kufanya mambo yaliyo mema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.